Tunisia wakafanikiwa. From there, kila ambaye anakuja reference yao wakijipima kwenye uzito wanatazama Club Africain. Nadhani ni Mazembe tu ndo alikuja hapa ambaye unaweza ukasema huyu ni mtu mzito ambaye labda Club Africain mwenyewe ndio wanafanana au yeye anamzidi, lakini wengine hawa wote unawaangalia ni kwenye level ambayo Yanga yupo au wanapaswa kujifunza kupitia Yanga. Marumo ni timu ambayo inashiriki PSL, ni timu ambayo haifanyi vizuri sana kwenye ligi kutokana na sababu nyingi sana, lakini ni timu ambayo iliinvest kwenye kurecruit kundi la wachezaji wazuri, na ndio maana unaona baada tu ya kuja kusettle mambo fulani ya nje timu ikaanza kuperform. Ni timu ambayo nadhani kwenye michezo yao 12 iliyopita wamefungwa mechi mbili tu, Mamelodi Sundowns 2-0 tarehe 6 na leo wamefungwa na Yanga 2-0, lakini hapo katikati wameshacheza na Pyramids, wameshacheza na Orlando 0-0, wamecheza na Kaizer. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na shida. Niliona huo mjadala, ndio maana na kutoa kidogo nje ya mchezo. Ni timu ambayo ilikuwa ina issues za financial stability nje, ndio iliyopelekea wao kuyumba na kuanza kufanya vibaya, kwa sababu mtu alipwi afanye nini, huwezi kuona kwamba hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo hayo ni majibu ya wao kufanya vibaya kwenye PSL, lakini kwenye michuano hii walikuja wakapata stability baada ya kuwa wanasapotiwa na chama cha soka SAFA, lakini vile vile kuna baadhi ya watu wakawa wameingiza nguvu.